Ya unyonge, hali ya kutojiweza, hali ya kukuhitaji wewe kijana wao, basi wakati ule ni muhimu zaidi wewe kuangalia wale wazee wako wawili, ikiwa wote wawili wako kwako nyumbani au mmoja wapo, iza kwa baba na mama wako, au mmoja ameenda dar al-haq, ameondoka duniani, lakini mmoja wapo yuko, ima yuko mama umebakia naye au kuna baba umebakia naye. Fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazee wako wawili neno la uf. Uf manake ni neno la kusongonyeka, ni neno la kudhikika, na kilma cha ufu ni uchafu unaotoka katika mashikio. Ni kama umetotora shikio lako ukatoa uchafu, ukiangalia vile unavyokunja uso, basi mzee wako simkunje uso hata kiasi hicho. Na waambiwa lao ingekuwa kuna neno la dogo zaidi kuliko la uf juu ya wazee wako wawili, Mwenyezi Mungu angelikukataza kwa jambo hilo, lakini hilo ndio neno la mwisho kabisa. Sasa ukiwa ushaambiwa wazee wako wawili usiwaambie uf, usiwakunjie uso. Je, kuwatusi ni vibaya zaidi? Je, kuwatukana ni kubaya zaidi? Je, kuwapiga? Kuna watoto wamekosa heshima ya hali ya juu mpaka wanafokea wazazi wao, wengine wamekosa heshima mpaka wanawapiga mama zao. Ni ukosefu wa heshima wa hali ya juu sana. Bas fala taqul lahuma uff, usiwaambie wazee wako wawili neno la toka ufi, usisongonyeke na wao. Wala tanharhuma, wala usikarapie, usiwarukie, usiwakataze jambo lolote. Waqul lahuma qawlan karima, na uambie neno wazee wako wawili, neno la heshima, neno la adabu. Na utaona Qur'ani imependelea wewe mwenyewe ndo uangalie wazee wako, imma yablughanna indaka alkibaru. Leo wazee wakiwa wagonjwa au wakigonjeka au wakifika katika umri ya utu uzima hawawezi jambo lolote, ima sehemu nyingine wanapelekwa Baitul Ajaiz, nyumba ya wakongwe, nyumba ya wazee, hospitali yao, nyumba yao, mahali pao pa kusimamiwa. Anapeleka, analipa pesa, basi anamwacha mzazi wake pale, anaenda akimwangalia, anarudi, kwa sababu anasema hawezi, ana masulia mengi, ana kazi nyingi, itakuwa ni shida kumweka mzazi wake ndani ya nyumba yake. Mwingine anamwacha mzazi wake kwenye nyumba yake, lakini yeye mwenyewe hajishughulishi na kumsimamia jambo lolote. Anasema wacha niweke wafanyikazi, wacha niweke watumishi. Watumishi hawa watakuwa wanamuogesha mzazi wangu, watumishi hawa watakuwa wanamsafisha mzazi wangu, watumishi hawa wazazi wakienda haja au nini, watakuwa wanamuosha vizuri, watamvalisha, watamlisha, watamkalisha, watamtembeza, watampakia kwenye kiti chake cha kukaa. Mambo yale hayatakiwi kufanywa na mtu mwingine kuliko kufanya wewe kijana wake. Sasa Mungu kwamba imma yablughanna indaka alkibar, wamefika katika hali ya utu uzima, wawe kwako wewe indaka, wasiende mahali pengine, kwa sababu ule mzee au ule mzazi au ule mama au ule baba hasikii raha kuona anahudumikiwa na mtu mwingine. Kama yeye hakuweza kukuchukua wewe akakumwachia mtu mwingine akuangalia kuhudumikia badali yao wao, basi na leo kulipa hisani na wewe kama walivyokuhudumikia ulipokuwa mdogo, na wewe wahudumikie. Hivi sasa amekuwa wakubwa, ndio kwamba kul rabbi irhamhuma kama rabbayani swaghira. Na sasa yote unaombea Mungu, unaomba Mwenyezi Mungu warehemu wazee wangu wawili, wasikitie wazee wangu wawili, wapatie rahma, sikitiko wazee wangu wawili, kama rabbayani swaghira, kama walivyonilea mimi wazee wangu wawili nilipokuwa mdogo, na mimi ni wakati wa kuwalelea wao, wamekuwa wakubwa, wamekuwa watu wazima. Kwa sababu mzee au mzazi akienda kuzeeka anarudi kama mtoto. Wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa unabebwa na anahitajika kubebwa. Wewe ulipokuwa mdogo unalishwa na yeye sasa anahitajika kulishwa. Wewe ulipokuwa mdogo walikuwa wanakosha choo yako na mikojo yako, sasa na wewe unatakiwa umlishe mzazi wako, unataka umsafishe mzazi wako kama alivyokuwa yeye akikusafisha. Wewe ulipokuwa mgonjwa walikuwa wao hawalali, wanakesha kwa sababu ya ugonjwa wako, na wewe kesha kwa ajili ya ugonjwa wao.
Wao walikuwa wanakuhudumikia, wanakupelekea hospitali au kwa tabibu ukapate dawa upate afya nzuri, na wewe wahudumikie, wapelekwe kwa madaktari au kwa tabibu wapate hali nzuri. Wao wanaangalia kula kwako, umekula vizuri, chakula vizuri, umeshiba, una njaa, unahitaji tena kuongezewa chakula, unahitaji tena kupewa kitu chochote, basi na wewe wasimamie kula kwao, wasimamie maisha yao. Kuna wangapi ambao kwamba leo katika sisi mtu kuwa na mzazi wake hampiti kwake isipokuwa mwezi mara moja, na kuna wengine wanakwenda mpaka siku ya Idi peke yake, na kuna mwingine anaenda kwa kusimama tu, na kuna mwingine hajui kunyosha mkono wake juu ya wazee wake wawili akawasaidia wale wazazi wake wawili. Huwa umemlekeza nini mzazi wako? Hapo itakuwa umefanya jambo la makosa sana, jambo baya sana. Wakati mmoja watoto watatu walipelekeana kesi kwa kadhi. Kesi yenyewe wanamwambia kadhi, huyu ndugu yetu mkubwa anasema yeye ndio ni mkubwa, basi wazazi wabakie kwake, atawaangalia kwa kila kitu. Na sisi tumerufaa kesi tukaleta kwako, sisi pia ni mzazi wetu hawa, na sisi pia tutaka kumwangalia mzazi wetu kama yeye anavyokuwa na haki, na sisi tuwe na haki, tugawanyiwe, kama ni siku, kama ni wiki, kama ni mwezi, kila mtu apewe haki yake. Lakini sio yeye peke yake, kwa kuwa ndio ni mkubwa akajifanya amezaliwa yeye peke yake. Angalia kesi nzuri zilivyokuwa zinaenda. Leo inaweza kwenda kesi kwa kadhi kwa kuwa mtoto amemtupa mama yake, mtoto amemtupa baba yake. Na ujue hakuna mtu mwenye haki baada ya Mungu na mtume kwako wewe kama mama, na hakuna mtu mwenye haki baada ya Mungu na mtume na mama kama baba. Hao ndio watu wenye haki kubwa juu lako wewe. Unaona au unafikiria pengine mke wako ni bora zaidi kuliko hata wazazi wako, au unafikiria watoto wako uliowazaa uona ni bora zaidi kuliko wazazi wako, au unajifikiria wewe ni bora zaidi kuliko wazazi wako. Sivyo kabisa. Mtu bora zaidi kuliko wewe mwenyewe nafsi yako ni mama yako na baba yako. Ikiwa chakula ni kidogo, wacha washibe wao, wewe kaa na njaa, na mke wako akae na njaa, na watoto wako wakae na njaa, lakini sio wazazi wawache kwa njaa. Ndio hii ni tukikumbuka kile kisa cha watu wa pango watatu waliofunikwa na jabali wakawa hawawezi kutoka. Mmoja wao alitawasal kwa amali yake nzuri, alimwomba Mungu kwa amali yake nzuri aliyoitenda ili Mwenyezi Mungu aondoe katika shida ile. Ni kwa sababu alisema nilikuwa na baba yangu na mama yangu, na mimi asubuhi na jioni nakamua maziwa fresh na wapelekea. Basi kabla sijampa mtu yote, kabla sijapeleka kwa watoto wangu na mke wangu na mimi kunwa, na apelekea wao mwanzo wane mpaka watosheke, kisha ndio tunakunwa sisi. Siku hiyo likifika wakawa wamelala, nimechelewa kidogo, wamelala. Basi sikuweza mimi kunwa yale maziwa, wala kupatia mke wangu yale maziwa, wala sikuweza kuwapatia watoto wangu. Na watoto wangu yatadhaghauna juan, walikuwa wakigagaa kwa njaa, wanalia kwa njaa. Lakini nikasema haiwezekani niwatangulize watoto wangu kunwa maziwa kabla ya wazee wangu wawili. Sio kwa atakosesha, asiwasinwe mbele watoto kabla wazazi wawili. Angalia watu wanaojua haki za wazee wawili. Kwa sababu nikakaa na hiyo glasi yangu au nikakaa na jagi langu la maziwa mpaka asubuhi, wakaamka wakaniona mimi nimesimama na maziwa yangu, wakanwa wao, kisha nikawapatia watoto wangu. Watoto wangu siku hiyo na wamelala njaa, ilikuwa ndio chakula chao hicho. Ikiwa nimefanya hilo kwa ajili yako Mungu, basi Mwenyezi Mungu, hii ni pango au hii jabali lifungue tutoke. Jabali likafunguka. Katika wale watatu, mmoja litawasal kuwatenda wema wazee wako wawili. Na ndio uambiwa hakuna dua unaweza kutawasal kwa Mwenyezi Mungu na ukaomba kwa Mwenyezi Mungu ukajibiwa kwa haraka kama kuwatendea zema wazee wako wawili. Na hakuna dua kubwa ambayo kwamba inakufaa wewe kijana kama kupata dua za wazee wako wawili. Wazee wako wawili akikuombea dua, basi jua dua ishapita. Dua zao hazirudishwi, Mtume atuambia. Na hakuna kitu kibaya kama uwakosee wazazi wako, wazee wako wawili wakuwapize. Dua yao wakikupatia laana, basi laana itakushika.
Maisha yatakuharibika. Kuna wengi tunawaona sisi wanateseka, wengine wazimu si wazimu, akili si akili, maisha magumu, mambo matatizo hayamaliziki. Ukiuliza historia yake utaambia huyu alikuwa hana heshima na wazee wake wawili, huyu alikosea adabu kwa wazee wake wawili, huyu alikuwa anawatusi wazee wake wawili, huyu alikuwa hawathamini wazee wake wawili. Huwa unalipwa. Ndio Mtume akasema biru abaakum tabarukum abnaukum, watende zema wazee wako, wazee wenu, na nyinyi watoto wenu watawatenda wema. Na Mtume akatuambia laana Allahu man aqa walidayhi, Mwenyezi Mungu amewalaani wale wenye kuwaasi wazee wawili. Ukawaasi wazee wawili ni laana kubwa. Na katika madhambi makubwa ya makubwa baada ya kumshirikisha Mungu ni kuasi wazee wawili. Mtume aliposema akbarul kabairi al-ishraku billahi wa uququl walidaini wa qawlu zur. Ukubwa zaidi ya madhambi makubwa ni al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazee wako wawili, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazee wako wawili, wa qawlu zur, na kusema neno la urongo. Na hata Mtume katika safari zake za Isra na Miaraji, alipokwenda juu kule mbinguni, alipata mtu kwenye arshi amezibika. Akauliza, huyu ni mtume? Akamwambia la. Ni malaika? Akamwambia sio. Huyu ni nani? Akamwambia huyu ni mtu kwa moyo wake kwa msikitini saa zote, huyu ni mtu saa zote anamtaja Mungu. Na huyu katika sifa yake nyingine, walam yastasiba liwalidayhi, wala hajawahi kuwatukanisha wazazi wake kabisa. Unajua kuwatukanisha wazazi wako ni ukafanya mambo mpaka akaulizwa, huyu kijana asiokuwa na heshima na adabu, huyu kijana kwamba ni mwizi, huyu kijana kwamba muhuni, huyu kijana kijana wa nani, babake ni nani? Umewatukanisha wazazi wako wawili. Na kutukanisha wazazi wako wawili ni kutukana mzazi wa mtu, na yule mtu unamtukania wazazi wake na yeye akatukana wazazi wako, wewe pia umeasi wale wazazi wako wawili. Mtu anasema laana Allahu man sabba walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba kama vipi mtu anaweza kuwatukana wazazi wake wawili? Akaambia yasubu rajulu aba rajuli fayasubu rajulu abahu wa yasubu rajulu umma rajuli fayasubu rajulu ummahu. Ni wewe utatukana baba wa mtu, na wewe utatukaniwa baba yako. Wewe utatukania mama wa mtu, utatusi mama wa mtu, na mama wako atatusiwa. Kwa hivyo ukifanya hivyo, kwa sababu ya kutukana na mzazi wako ni wewe. Kwa hivyo huwa wewe tayari pale unaitwa ni al-as, ni mwenye kuasi wazee wako wawili. Wazee wako wawili ndio pepo yako, ndio moto wako. Mtume aliposema huma jannataka wa huma naraka, wazee wako wawili ndio pepo yako, wazee wako wawili ndio moto wako. Ukitaka pepo shikana na wazee wako wawili, na ukitaka moto wakosee wazee wako wawili. Ukitaka pepo, pepo ni wazazi wako. Madamu wewe una mzazi bado uko nyumbani kwako, wewe uko na pepo inayotembea, una pepo uko nyumbani, uko pepo unakaa nayo. Lakini ukikosea basi ujue unakaa ndani ya moto, uko ndani ya moto. Na hakuna mateso ya haraka kama mtu kuwaasi wazee wake wawili. Mtu asema ndio Mwenyezi Mungu hufanya ajal uqubati fi dunya, mateso ya haraka na al-uquq wal baghi, ni kuasi wazee wawili na kudhulumu. Hayo ndio mateso, unateswa haraka, na hayo unateswa malipo yake hapa hapa duniani kabla ya akhira. Akhira mengine hapa duniani utalipwa, na wewe utazaa, na wewe watoto wako watakutupa, na wewe watoto wako watakudharau. Ndio wakati mmoja alionekana baba mmoja ameshikwa na kijana wake katika nyumba ya ghorofa juu, ghorofa tatu, anamgogorota, anamvuta kwenye vitaraja. Ule baba anamwambia kijana wake, niwache, niwache, unaniumiza, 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 unaniumiza. Akamvuta. Alipofika ngazi ya pili, ule baba akamwambia mtoto wake, mimi nilikuwa nikimvuta baba yangu pia hivi hivi, lakini mimi nilikuwa navuta baba wangu nyumba moja tu, ngazi moja tu, nyumba moja. Wewe unanivuta mpaka nyumba ya ngazi mbili, wewe umezidisha kuliko vile nilivyofanya mimi kwa baba yangu. Kwa sababu vile unavyofanyia mzazi wako na wewe utafanyiwa. Kwa hivyo tuwatende wema wazee wetu wawili. Hiyo katika dalili ya imani, na ndio dalili ya ihsani, na ndio amali bora, afdalul amali ila Allah, As-salatu liwaktiha wa birrul walidain. Mtume asema amali iliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni kuswali kwa wakati na kuwatenda wema wazee wako wawili. Bali alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, Rasulullah, na mimi nataka kwenda jihadi, nataka kwenda vitani. Mtume swala alimuuliza akamwambia, ahayun walidaka, je, wazazi wako wawili wa hai au wamekufa? Akamba hai. Akamba fafihima fajahid, kwa wazazi wako hao wawili nenda kapigane jihadi. Kwa sababu ya wazee wako wawili hawa nenda kapigane jihadi. Jihadi yako ni kuwasimamia wazee wako wawili. Rudi nyumbani ukaangalie wazee wako wawili. Hii ndio jihadi yako kubwa, ni kuwatenda wema wazee wako wawili. Na katika wazee wako wawili tumetangulia kusema hakuna mwenye haki kubwa kama mama yako baada ya Mungu na Mtume. Na ujue chochote ulionacho wewe ni haki ya baba yako. Mtume asema anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni ya baba yako. Kijana mmoja alienda kwa sahaba, alienda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mimi naika pesa na babangu azichukua wala haniombi. Mtume akamwambia mwite. Akamwita. Mzazi akaitwa. Mzazi akashtuka, anaitwa na Mtume. Njia mzima akasema, kijana mimi nilimlelea, kijana nilimsimamia maisha yake, kijana alikuwa mgonjwa, sisi hatulali, kijana anazungumza na roho yake tu, mpaka afika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale, Mtume amejiliwa na Sayyidina Jibril, akamweleza kile anachokiwaza ule mzazi katika nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule baba, hebu tuambie yale ulikuwa unayawaza katika roho yako, na ulikuwa unazungumza na nafsi yako njia mzima. Akasema kanazungumza kijana huyu leo amefika hadi kuweza kunishtaki kwako ya Rasulullah, kwa kuwa anachukua pesa yake. Mimi nimemfanyia mangapi? Nimemtendea mangapi? Nimetumia pesa zangu ngapi kwa ajili yake? Nimeangalia maslahi yake mangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni milki ya baba yako. Kwa hivyo baba yako anaweza kuchukua nguo yako akavaa, anaweza kuchukua kanzu yako, anaweza kuchukua viatu vyako, anaweza kufungua kabati lako akachukua pesa akatumia, wala hufai kuinua mdomo wala kusema kitu. Wewe na mali yako ni miliki ya babako. Wewe ni umechumwa na baba. Alwaladu kasbi walidihi, kijana ni machumo, umechumwa na babako, sababu ni mali ya baba yako. Kwa hivyo ni lazima utende wema wazazi wako wawili, usiinue sauti yako juu yao wawili, usiwakaripie wazazi wako wawili, usitembee mbele ya wazee wako wawili, usiwaudhi wazee wako wawili, wasikilize wazee wako wawili, usitembee mbele ya wazee wako wawili, usile chakula kabla wazee wako wawili. Na kila kile kizuri ambacho unachokiona unaanzisha wazazi wako wawili, wanakula wao kabla wewe hujala. Na sauti yako ukizungumza na wazee wako wawili, sauti yako iwe chini, sauti ya wazee wawili iwe juu. Usiwe na sauti, usiinulie sauti, sauti yako ikawa juu zaidi, ukawa ni mkali zaidi kushinda wao. Hiyo ni katika heshima. Ndio wengine walikuwa wanaogopa hata kula na wazee wao wawili. Wakaulizwa kwa nini, akasema tunaogopa sisi tusije pengine ukala kiazi au ukala nyama katika ule wali na mzee wako wawili amelipiga jicho lile nyama, utakuwa mimi nimeasi, nimewasi mzee wangu wawili. Na mmoja ni Imam Ali Zainul Abidin ibn Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Alikuwa anasema naogopa kula na mama yangu, nisije mkono wangu kwenda mahali nikachukua kile chakula, kumbe mama, au kachukua ile kitu kwa mbele ya chakula au nyama kitu chochote, kumbe mama yangu kwa anakiangalia yeye. Itakuwa mimi katika nimeasi, nimewakosea wazee wangu wawili. Na ukiitwa na mzee wako wawili ni uitike haraka, na wakikutuma ukatumike haraka, wahudumikie haraka. Na ukikosa kuitikia wazee wako wawili, basi wewe utapata laana. Ndio uambiwa ukiwa unaswali swala ya sunna na mzazi wako amekuita, vunja swala ukasikize. Na hili ni kisa maarufu kinatolewa siku zote cha Jurej al-Abid. Bwana mmoja akiitwa Jurej al-Abid. Ni Jurej alikuwa mwenye kufanya ibada nyingi sana. Huyu bwana alikuwa aswali, mamake akamuita, akanazungumza katika roho yake, niendelee na swala au nikamwitikie mama yangu? Mama akamuita sauti ya kwanza, akamuita sauti ya pili. Mama hajui anafanya nini kijana wake.
Jureji yuko kija kwenda na swala, anaona hata ni swali nimalize basi nikamsikize mama yangu. Aliposwali, alipomaliza akaenda kwa mama yake. Mama yake akamwambia, nimekuita mimi, hukusikia mimi nikikuita? Akamwambia, mama, nimesikia ukiniita, lakini mimi nilikuwa ndani ya swala, nikaona siwezi kuvunja swala. Akamwambia, basi na wewe hutukufa kijana wangu mpaka Mwenyezi Mungu akuoneshe nyuso za wanawake wenye kuzurura, hutokufa. Sababu Jureji alikuwa ni abid, mwenye kufanya ibada, alikuwa ni rahib, alikuwa ni padri, alikuwa anasoma kibanda chake akifanya ibada ndani, hatoki nje. Lakini mamake akaapizwa na mama yake, ndio akampata ile akumpata. Akaja mwanamke katika wanawake wa nje, akamfuata Jureji kufanya kitu kibaya. Jureji akakataa. Yule akamfuata mchungaji, yule mchungaji akafanya kitu kibaya, akabeba ujauzito. Akaulizwa, ujauzito huu umeupata kutoka wapi? Akaambia, ujauzito huu umepatikana ule Jureji, ule anajifanya shekhe mkubwa, anajifanya wali mkubwa, ndio amenipatia huu ujauzito. Ika sasa mjini maneno yanaelea, oh, anajifanya mchaji Mungu, anajifanya wali, anajifanya abid, mwenye kuabudu Mungu, kumbe ni mchafu mkubwa huyu. Wakaenda akamvunjia kile kibanda. Sababu ni nini? Sababu alikuwa amekosea heshima. Sababu ni alikuwa amemkosea adabu mama yake. Mama yake alimwapiza, basi akavunjiwa kibanda akapigwa. Lakini Jureji kwa kuwa ni mchaji Mungu akaambia, muulizeni huyu kijana mdogo, atawaambia baba yake ni nani. Akaulizwa yule kijana alipozaliwa, wewe baba yako nani? Akasema babangu ni arai, ni mchungaji. Baada ashapigwa, baada ashavunjiwa kile kibanda chake, ndiyo akaanza kusema, akajulikana kuwa Jureji hana makosa, mwenye mkosa ni yule mchungaji. Lakini yote haya amempata kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwakosea mama yake. Na wengine walipanda daraja kama Uwaisul Qarani katika kibaru tabina kubwa katika tabina, walikuwa sehemu za Yemen, wakati alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakubahatika kumuona Mtume, hakubahatika kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa na mama yake ni mtu mzima, ni mzee, anamwangalia ule mama mpaka Mtume akawa ni mwenye kuondoka duniani, asibahatike kumuona. Lakini Mtume akamuhusia Sayyidina Umar ibn Khattab, akamuhusia Sayyidina Ali bin Abi Talib, mtakapo kumuona Jurej, mtakapo kumuona Uwaisu, mtakapo kumuona Uwaisul Qarani Al-Muzani, mwambie waombe Mungu, dua yake yajibishwa, kwa sababu ukiwatendea zema wazee wako wawili, dua yako ni mustajabu, ni dua yenye kujibishwa.
Naam, shukran sana Sheikh. Nafikiri tutakomea hapo kwa sasa kwa sababu ya muktasari wa habari, lakini kukukumbusha tu msikilizaji, unga wa Ajab ni unga ambao ni bora, unga ambao unapendelewa zaidi haswa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tayarisha iftari yako leo kwa kutumia unga wa Ajab. Angalia hata rangi zilizotumika katika unga wa Ajab. Karatasi ya unga wa Ajab ni rangi za kupendeza sana. Grain Industries Limited wamekujali wewe sana na ndio maana wamekuletea unga wa Ajab. Wana bidhaa nyingine pia kama Ajab Fortified All Purpose Baking Flour, kuna Ajab Sifted Maize Meal, kuna Umi All Purpose Home Baking Flour, kuna Umi Sifted Maize Meal, kuna Asli Bakers Flour, vile vile kuna Lotus All Purpose Home Baking Flour. Msikilizaji, bidhaa hizo zote ni za unga wa Ajab. Tumia unga wa Ajab hii leo kutayarisha mapochopocho mbalimbali kama vile chapati, mahamri, sambusa na mengine mengi. Kama hujatumia unga wa Ajab